Naweza kusema kwamba swala la Simba Sport Club kuitawala Afrika liko mikononi mwao, lakini pia mpira utakuwa upo miguuni kwao. Kwa sababu gani? Ndivyo unavyoweza kusema kuhusiana na nafasi ya miamba hiyo ya soka nchini kuamua hatima yao ndani ya siku 26 tu zijazo. Simba ipo katika nafasi nzuri ya kutimiza lengo la kutinga hatua ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika, kutwaa taji la Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na lile la kombe la shirikisho nalizungumzia la Azam Sports Federation Cup msimu huu, lakini mbele yake ina kiunzi ambacho ikifanikiwa kukiruka itakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kufanya hivyo. Kibarua hicho kilicho mbele ya Simba ni mechi 4 za Ligi Kuu, 2 za hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika na moja ya kombe la shirikisho la Azam ambazo italazimika kuzicheza ndani ya muda mfupi sana wa siku 26 pasipo kupata muda wa kutosha wa kupumzika. Kutokana na muda mfupi wa kujiandaa kutoka mechi moja hadi nyingine na ubora wa timu hizo pamoja na ushindani ambao zimekuwa zikiutoa, ni wazi kwamba benchi la ufundi la Simba litakuwa lina umiza kichwa kuona ni kwa namna gani kikosi chake kinaweza kuhimili mechi hizo pasipo kuathiri upande mmoja au katika mashindano yote. Ikiwa ni na mapumziko ya wastani siku 3 kutoka mechi moja hadi nyingine yatakayohusisha pira safari kadhaa za kutoka eneo moja hadi jingine. Simba inapaswa kuchanga vyema karata zake katika mechi hizo ili iweze kutimiza hesabu zake za kufanya vizuri katika mashindano hayo, na kinyume chake itageuka kuwa msindikizaji, yaani ni do or die kwao. Hesabu hizo ngumu kwa Simba zitaanza Aprili 3 wakati watakapoikaribisha AS Vita Club ya DR Congo katika mchezo wa raundi ya 5 ya hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika utakaochezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ambao Simba inahitajika kupata ushindi au sare ili iweze kutinga hatua ya robo fainali ya mashindano hayo. Ikiwa itapoteza mechi yao dhidi ya AS Vita Club nyumbani, Simba itajiwekea katika nafasi ngumu ya kufika robo fainali, kwani baada ya hapo italazimika kusafiri na kwenda Cairo, Misri, ambako itakuwa na mechi ngumu ya ugenini dhidi ya mabingwa Afrika Al Ahly ya huko itakayochezwa Aprili 9. Kama Simba itashinda dhidi ya AS Vita kama kutoka sare na kisha ikapata matokeo kama hayo dhidi ya Al Ahly ugenini, itamaliza ikiwa kinara wa kundi A. Baada ya kumalizana na Al Ahly, Simba itarudi nyumbani ambako itakuwa na kibarua cha kucheza mechi mfululizo za ligi kuu, huku pia wakiwa na mechi ya kombe la shirikisho la Azam dhidi ya Kagera Sugar. Wakitoka kucheza na Al Ahly, Simba wakitua tu Dar es Salaam watalazimika kufunga safari nyingine hadi Kagera ambako Aprili 14 watakuwa na mechi ngumu ya ugenini dhidi ya Kagera Sugar, na baada ya hapo watarejea nyumbani kuikabili Dodoma Jiji Aprili 18. Aprili 25 Simba itakuwa tena nyumbani kucheza na Coastal Union, na siku 3 baadaye itakaribisha Mtibwa Sugar katika mchezo wa ligi kuu utakaochezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia ndani ya muda huo wa siku 26 Simba italazimika kukutana na Kagera Sugar nyumbani katika mechi ya hatua ya 16 ya kombe la shirikisho la Azam ambayo bado haijapangiwa baada ya kuahirishwa kutokana na ushiriki wa Simba kwenye ligi ya mabingwa Afrika kwa ajili ilipangwa kuchezwa Aprili 4. Kocha wa Simba Didier Gomes Da Rosa alisema kuwa ni ratiba ngumu, lakini watahakikisha wanatafuta mbinu za kukabiliana nayo. Mechi ni nyingi na tutacheza ndani ya muda mfupi, lakini hilo halipaswi kuwa kisingizio. Tunatakiwa kujipanga vizuri, tucheze hizo mechi na tuweze kufanya vyema. Jambo la msingi ambalo tunatakiwa kulifanya ni kujiandaa vizuri, kwani tuna kikosi kipana kinachoweza kucheza kumudu mechi hizo. Hayo yalikuwa ni maneno ya Didier Gomes Da Rosa ambaye ni kocha mkuu wa Simba. Hivyo basi Simba wenyewe ndio wanatakiwa wachague kusuka Ama kunyoa, wana mechi ambazo ni ngumu sana. Inaweza kusema ni bumper to bumper, Simba ina hizo mechi. Kwa hivyo basi ni wao tu waweze kujitahidi ili waweze basi kuweza kufiksi hizo mambo. Kwa haraka haraka nikukumbushe tu kwamba Simba Sport Club wana mechi tukianzia Aprili hii hapa watacheza tarehe 3 pamoja na tarehe 9, hiyo ikiwa ni michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Watacheza na Vita pamoja na Al Ahly. Lakini pia Aprili 14 atacheza na Mtibwa Sugar, Aprili 18 atacheza na Mwadui, Aprili 21 atacheza na Kagera Sugar, Aprili 24 atacheza na Gwambina, Aprili 27 atacheza na Dodoma Jiji. Kwa hivyo ana kibarua cha mechi 2, 4, 5, 6, 7 ndani ya mwezi mmoja tu huu hapa, kuanzia Aprili 3 mpaka Aprili 27. Zimeachana siku chache chache. Kwa hivyo basi ukitazama mechi hiyo itakuwa ni ngumu sana. Lakini nikukumbushe tu kwa wale ambao wanatamani mechi ya Simba na Yanga iweze kuchezwa, inakaribia, tuna mwezi mmoja tu kwa ajili ya kuweza kukutana. Ligi Kuu Tanzania Bara peke yake tu Simba kwa mwezi wa 4 atacheza na Mtibwa, Mwadui, Kagera, Gwambina pamoja na Dodoma. Kwa mwezi wa 5 atacheza na Yanga, Coastal Union pamoja na Ruvu Shooting. Lakini kwa upande wa Juni atakuwa yani hizo game bado hazijajulikana kwa kuwa bado hatujui Simba atafika wapi ligi ya mabingwa. Lakini Julai atakipiga dhidi ya Azam pamoja na Namungo. Hiyo ni ligi kuu. Lakini pia anatakuwa amebakiza Mbeya City, Namungo, KMC pamoja na Polisi waweze kumaliza ungwe hii hapa ya mwaka 2020 2021. Hivyo tu ndo ratiba tu hizo ambazo zinaikabili Simba Sport Club, ndo mechi ambazo zimebaki. Imebakiza mechi na AS Vita na Al Ahly, lakini pia Mtibwa Sugar, Mwadui, Kagera, Gwambina, Dodoma, Yanga, Coastal, Ruvu, Azam, Namungo, Mbeya City, Namungo, KMC pamoja na Polisi. Nikukumbushe tu kwamba hajakutana na Namungo mchezo hata mmoja. Lakini kama pia robo finali kutakuwa kuna atafanikiwa kuvuka robo finali, kuna mechi ambazo zitaongezeka, hatujajua akivuka ataenda kukutana na nani. Hiyo ndio ratiba halisi ya Simba Sport Club na nimeona ni vyema kabisa nikiweza kukusogezea wewe mdau, msikilizaji, mfuatiliaji wa Dream Online TV. Endelea kutufuatilia. Naitwa Sports Lady Rehema Hamisi. Hii hapa tunakwambia ni Dream Online TV. All the day we live, we love. Usisite kusubscribe, kulike pamoja na kushare kama tutakuwa umependa vile ambavyo tunavifanya. Mpaka wakati mwingine, nikutakie wakati mwema kwako. Kwa heri kwa sasa.